Leo licha ya mahakama kutoa agizo la mgomo huo kusitishwa. Wahudumu hao wamesema kuwa hawajapokea arifa rasmi kutoka kwa mahakama. Taarifa hiyo tutaileta katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, watu 10 wameaga dunia na wengine 11 kujeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani katika barabara ya Isiolo kuelekea Nairobi. Haya yamejiri wakati kote nchini sherehe za miaka 50 tangu Kenya kujinyakulia uhuru zikiendelea. Kwingineko, wakulima katika msitu wa Hombe eneo la Mlima Kenya wamehimizwa kupanda mimea katika sehemu ya msitu bora tu watekeleze jukumu la kukuza, kutunza na kuhifadhi miche ya mti. Karonderia na maelezo zaidi. Naam, taarifa hiyo ni kutoka Nyeri ambapo wakulima katika msitu wa Hombe eneo la Mlima Kenya, licha ya kuwa wengi wamehimizwa wasiingie msituni, wao wamepatiwa nafasi hiyo ya kupanda mimea ili kuboresha misitu na kutekeleza tu ile dhana ya kuhakikisha kuwa mazingira yanalindwa. Ni taarifa yake Carol Nderi ambayo inakuja hivi sasa. Mtazamaji, tunakuomba utuwe radhi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini tutarejelea ile taarifa ya tanzia ambapo watu 10 wameaga dunia na wengine 11 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha lori na magari 6 ya abiria. Haya yamejiri wakati kote nchini sherehe za miaka 50 tangu Kenya kujinyakulia uhuru zikiendelea. Ajali hiyo ilihusisha lori lililokuwa likisafirisha nyaya za umeme kutoka mjini Isiolo na magari mengine 6 ya abiria mita chache kutoka uwanja wa michezo wa Isiolo. Hii ilikuwa muda mfupi tu baada ya kukamilika kwa sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa taifa la Kenya. Watu 6 walifariki papo hapo huku 4 wakifariki katika hospitali ya Isiolo Level 5 walipokuwa wakipokea matibabu. Inasemekana kuwa dereva wa lori hilo alipoteza mwelekeo na kuyagonga magari hayo 6 na kuyaharibu vibaya. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Isiolo kwa matibabu. OCPD wa Isiolo Daniel Kamanza alithibitisha ajali hiyo na kuwasihi madereva na watumizi wengine wa barabara kuwa waangalifu haswa wakati msimu wa sherehe unapobisha hodi.
Sijui, lakini kuna watu wamebebwa bebwa hapa.
Wahudumu wa afya katika hospitali za umma wameendelea na mgomo wao kwa siku ya 4 hii leo, huku viongozi wa vyama vyao wakisema hawajapokea arifa rasmi kutoka kwa mahakama ikitaka mgomo huo kufutiliwa mbali. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari na wauguzi Sultan Matendechero amesema mazungumzo na wakuu wa serikali ya kutafuta suluhu kwa mgomo huo yaligonga mwamba siku ya Jumatano pale serikali ilipokosa kulegeza kamba. Patrick Amimo ana maelezo zaidi.
Licha ya huduma za afya katika hospitali ya mkoa wa Bonde la Ufa kukwama kwa siku 4 sasa, baadhi ya wagonjwa wasio na uwezo wa kulipia gharama za matibabu katika hospitali za kibinafsi wanaendelea kusononeka, huku wakitumaini hali ya sintofahamu kati ya wahudumu wa afya na serikali itatatuliwa ili wahudumiwe. Siku ya Jumatano, Jaji David Majanja alitoa agizo la kusitisha mgomo na kutaka wahudumu wa afya kurejea kazini wakisubiri kusikizwa kwa kesi hiyo siku ya Jumatatu katika mahakama ya viwanda. Aidha, mgomo umeendelea.
Na mambo ya kusema kwamba mgomo ulisitishwa na koti, Hiyo mimi ningependa kusema uvumi, na sisi tumesema sasa hatutabanduka hadi hiyo sheria iwekwe.
Katika hospitali ya Longisa katika kaunti ya Bomet, baadhi ya wahudumu wa afya walioajiriwa majuzi na serikali ya kaunti walianza kuchapa kazi ili kupunguzia wagonjwa maumivu.
31 medical staff as of today, and they have all reported to duty.
Baadhi ya magavana wameanza kuajiri wahudumu wa afya kama njia moja ya kukabiliana na mgomo unaoendelea kabla ya suluhu kupatikana, huku viongozi wa miungano ya vyama vya wahudumu wakipinga hatua hiyo.
Sisi kama wizara tunajaribu njia zote ambazo tunaweza ili kuona kuwa hali ya huduma ya kawaida imerudi katika vituo zote za afya sehemu hii ya Taveta na sehemu zingine zote za kaunti.
Na vile vile tunaongea na hospitali za watu binafsi ili waweze kutoa huduma za dharura kwa wananchi wetu.
Hakuna mahali sera yoyote inasema kwamba hii ni hospitali ya kaunti na hii ni hospitali ya kitaifa. Na tunasikitishwa sana kwa sababu tunajua wagonjwa wameumia, wengine wamekufa, idadi labda ni kubwa sana, kwa sababu wasipopata haya matibabu wataendelea kuumia.
Je, mazungumzo kati ya serikali na wawakilishi wa wahudumu wa afya kuhusu mgomo yanaendeleaje?
Yale mazungumzo tulikuwa nayo hayakuweza kuendelea kwa sababu ya misimamo migumu kutoka upande wa serikali. Sisi tumeweza kulegeza kamba kabisa mpaka tukafika mwisho.
Chama cha wafanyikazi wa serikali kimeonya mgomo wa madaktari sio halali.
If you are a member of Union of Kenya Civil Servants and the Union of Kenya Civil Servants is not commanding that strike or has not given the notice for the strike, you know very well you will remain alone.
Ile kitu ningependa kusema, watu waende washughulike na kazi zao na wanachama wao waangalie maslahi yao.
Bila shaka wagonjwa katika hospitali za umma wameonja machungu na kudungwa maumivu kufuatia mgomo, huku taifa likisherehekea miaka 50 ya uhuru, ambapo mojawapo ya ahadi za serikali tangu kujinyakulia uhuru imesalia kupambana na magonjwa, umaskini na ujinga wa kutojua. Patrick Amimo, KTN Leo.
Wakulima katika msitu wa Hombe eneo la Mlima Kenya wamehimizwa kupanda mimea katika sehemu ya msitu, bora tu watekeleze jukumu la kukuza, kutunza na kuhifadhi miche ya miti. Karonderia na maelezo zaidi.
Mfumo wa watu kukubaliwa kuingia ndani ya misitu na kujihusisha na upanzi wa mimea unaojulikana zaidi kama shamba system unaonekana kurejelewa na kupendekezwa katika msitu wa Mlima Kenya na kundi moja la wahifadhi. Itakumbukwa kuwa kwa wakati mmoja katika mwaka wa 1989 mfumo huu ulikuwa umepigwa marufuku na kulaumiwa kwa kuzorota zaidi kwa misitu. Mtindo huu ulizua utata na hata mhifadhi maarufu Kenya marehemu Profesa Wangari Maathai alikuwa ametoa pendekezo la shamba system kuondolewa kabisa. Lakini sasa katika msitu wa Hombe ndani ya msitu wa Mlima Kenya, wakulima wanahimizwa kupanda mimea katika sehemu ya msitu, sharti tu watu iko jukumu la kukuza, kutunza na kuhifadhi miche ya miti. Katika Kenya nzima, kaunti ya Nyeri ndiyo inayoongoza kwa idadi kubwa zaidi iliyopandwa miti kwa asilimia 38. Kwa hivyo upanzi wa miti ni jambo linalotiliwa maanani zaidi na katika mstari wa mbele katika uhifadhi wa mazingira. Hata hivyo, mfumo huu kulingana na wahifadhi hao kutoka Serena ni tofauti kidogo, kwani watu hawakubaliwi kuishi ndani ya misitu kama zamani. Wanachohitajika kufanya ni kutunza miche wanapopanda mimea kama viazi, na baada ya miaka kama mitatu hivi kuondoka miche hiyo inapokuwa.
And also brings a ownership because the farmer ensures that all the trees that are in his or her plot survive.
In this area alone, we are planting more than 2 million trees in Mount Kenya area. And we are expecting to plant at by 2014, we shall have planted more than 14 million trees in this area.
David Gishunga ni mkulima ambaye amekuwa akilima katika msitu huu wa Mlima Kenya tangu zamani. Walifukuzwa katika mwaka wa 2004, lakini sasa wamerejea, na yeye na wenzake wanasema hupata faida kubwa. Katika msimu mmoja yeye huvuna zaidi ya magunia 20 ya viazi.
Unaona, kwa shamba moja watu wanapata kutoka 50,000 and above.
Kumbuka kuwa Kenya haijatimiza asilimia 10 ya misitu inayohitajika na changamoto hazikosi.
Please join our hearts so that we can cover the 10% of tree cover that we are aiming at.
Our biggest problem with planting trees like this are goats. And if a herd of goats get into this field, they're going to eat all our trees in one night. So we always try to say, save the seedlings, eat a goat. So I really want to encourage you all to eat more nyama choma.
Bila miti hakuna mvua, na bila mvua hakuna nishati kama ya kuleta nguvu za umeme. Mabadiliko ya hali ya anga pia yanatatiza pakubwa na kutishia maisha ya vizazi vijavyo. Carol Nderi, KTN, katika msitu wa Hombe, Mlima Kenya.
Nchi ya DRC hapo jana ilipiga hatua ya amani humu nchini Kenya ilipokuwa ikiadhimisha miaka 50 ya uhuru. DRC ilitia saini mkataba na kundi la wanamgambo la M23 katika ikulu ya rais jijini Nairobi, mkataba ambao unatarajiwa kuleta amani katika nchi hiyo baada ya vita kati ya serikali na wanamgambo hao kuhusu rasilimali. Rais wa Malawi Joyce Banda na wa Uganda Yoweri Museveni walisifu pande zote mbili kwa kusikizana na kutoa wito wa kujenga nchi hiyo ili isonge mbele.
The signing of this agreement is groundbreaking and resounding, as it represents another chapter in terms of how the Congolese government and the M23 should engage with one another in an amicable and peaceful atmosphere so that the humanitarian security situation in the Eastern DRC is permanently resolved.
That's what I told these M23 people. If there is war, all the problems you are talking about will not even be addressed. But now that there is peace, it is high time to address the ideological issues and also the development issues.
Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi amewasihi wenyeji wa kaunti hiyo wajitokeze kwa wingi na kushiriki katika tamaduni za mnada wa mbuzi maarufu kama Kimalel Goat Auction kama njia mojawapo ya kufaidi zaidi kutoka kwa mifugo wao. Akizungumza katika sherehe ya kuadhimisha miaka 50 ya uhuru, Cheboi amedokeza kuwa serikali ya kaunti imeandaa hafla hiyo ya kitamaduni ambayo siku za hapo awali imewafaidi wenyeji pakuu kwa kupata fursa ya kuwauza mbuzi wao kwa bei ya juu zaidi. Hafla hiyo itafanyika tarehe 20 na tarehe 21 mwezi wa Disemba na inalenga kurejesha faida walizopata wenyeji waliojitokeza kushiriki katika mnada huo. Tamaduni hiyo ya mnada iliwavutia watu mashuhuri katika ununuzi wa mbuzi na ilianzishwa mwaka wa 1986 na aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi.
And so the county government has decided that this is a very important opportunity for us to sensitize the local community, Kenyans and the international community of the potential that this county has in terms of production of livestock that can be exported for the benefit of the local community.
Mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, tuna mengi zaidi tuliyokuandalia ikiwemo hivi sasa kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno bugia linalomaanisha kunywa kitu kilicho maji kwa wingi. Mfano katika sentensi: sheria za mtudho huenda zikaathiri maisha ya wale wenye kubugia vileo kwa wingi.
Mojawapo ya makundi ya watu nchini Kenya ambao kwa muda mrefu wamehisi kubaguliwa na taifa zima ni watu wanaoishi na ulemavu. Katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru nchini Kenya, je, taifa la Kenya limeandaa mikakati ipi kuhakikisha kuwa walemavu wanajivunia kuwa Wakenya katika muda wa miaka 50 inayokuja? Agnes Penda ana taarifa hiyo.
Ulemavu sio kilema ni msemo wa wengi katika jamii wanaohimiza wanaoishi na ulemavu kujikakamua, lakini kwa Bi Josephta Mukobe ni msemo aliotumia maisha yake yote. Yeye sasa ni katibu wa kudumu katika wizara ya masuala ya urais. Alizaliwa na ulemavu kwenye mikono na pia kimo chake ni cha chini, lakini hayo hayajamzuia kujiendeleza. Lakini safari yake haijakuwa mteremko tangu utotoni,
One, the kids, my fellow pupils, they looked at me differently. I wasn't like them. And they would keep on asking questions. What's wrong with that one? Why is she too short? You know, what happened to her hands? You know?
na hata kupata elimu ilikuwa changamoto kama ilivyokuwa kwa walemavu wote miaka ya nyuma.
No, when I was going to the university, there was a requirement that you must Be medically certified, medically fit. So I went to this city council doctor, and he flatly refused to certify my form. Maybe to him, he thought that he would make a great mistake, a big mistake, if he certified me as fit for education. He didn't think that I was fit for education.
Anatueleza kuwa Kenya imepiga hatua katika kuhakikisha haki za walemavu zinalindwa katika muda wa miaka 50 ya kujitawala. Mojawapo ya hatua anazotaja ni katiba mpya iliyowatambua walemavu na kuwapa haki zote za kibinadamu. Vilevile mashirika yanayotetea wanaoishi na ulemavu yameundwa kulinda haki zao na mtazamo wa wengi umebadilika kuwahusu. Hii pia ni kulingana na viongozi niliokutana nao wanaoishi na ulemavu. Isaac Mwaura ni mbunge aliyeteuliwa kikatiba kuwakilisha wanaoishi na ulemavu. Kwake hatua zimepigwa pakubwa ikilinganishwa na hali zilivyokuwa miaka ya nyuma, ambapo dhana ya Wakenya kwa jumla ilikuwa tofauti kuhusu wanaoishi na ulemavu.
Of course, you grow up thinking, and this is how I think my folks used to think, that you outgrow albinism, you will one day become black. So I had this dream when I was small that when I was old I would be black and a beautiful woman with earrings.
Kwa ujumla, ingawa Kenya imeonekana kupiga hatua katika fahamu kuhusu mahitaji ya ulemavu, mengi yameachwa nyuma. Mfano, miundo msingi mibovu, kwani sio majengo yote mijini yanayoweza kufikiwa na wanaoishi na ulemavu. Ikiwa pia magari hayajaundwa kiasi cha kuwa walemavu wa miguu wanaweza kuabiri na kushuka kwa urahisi. Sekta ya elimu imesazwa nyuma zaidi. Elimu ya bure haijawazingatia walemavu, huku vifaa muhimu kwa watoto walemavu vikiwa ghali na hata kukosekana.
The school could be far from where we are staying. So reaching that school, if you have a disability, a movement, a disability that inhibits your movement, becomes a problem. We have institutions for specifically for people, children with disabilities. Yeah? But when you look at what they learn, maybe the syllabus may not be the same as the syllabus that are taught in other schools.
Shule maalum ni chache mno na zina gharama kubwa. Idadi ya walemavu nchini ikiwa haijabainika vyema, hivyo basi wengi huachwa nyuma katika miradi ya kuwafaidi na kuacha wengi kusalia ombaomba. Baadhi ya mashirika yakiachwa kuwadhulumu wanaoishi na ulemavu. Huku tukihesabu uhuru wa Kenya miaka 50, matarajio yetu ni kuwa kila mmoja licha ya maumbile ataweza kujumuishwa na kujihisi kama Mkenya na kuweza kutimiza ndoto zake. Agnes Penda, KTN Leo.
Bila shaka ni changamoto kwetu sote, sio tu serikali. Usiende mbali mtazamaji, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Sheria dhidi ya ubugiaji wa pombe msimu huu wa sikukuu ni kwa manufaa yako mwenyewe. Ni matamshi ya mwenyekiti wa mamlaka dhidi ya mihadarati na vileo John Mututho, ambaye amesisitiza kuwa upende usipende, ada ya kuwa na vileo katika hafla utakayoandaa nyumbani kwako utailipa na cheti utakipata kama hutaki dhiki. Francis Mtalaki alifanya mahojiano ya kipekee na Mututho na hii hapa taarifa yake.
Ole wako mpenda vileo, Mututho amerudi na mara hii kwa kishindo zaidi, akisimama kidete tayari kutekeleza sheria zake. Iwapo unapania kuandaa karamu nyumbani mwako, haswa msimu huu wa Krismasi, basi itakugharimu shilingi 1000 zaidi kupata kibali cha kufanya hivyo, kwani kulingana na Mututho, sheria hii imekuwepo na lake ni kuamsha waliolala. Anasema sheria hii itahakikisha Wakenya wamewajibika na kutowasumbua majirani na kudumisha usalama kwenye nyumba zao.
Mututho si ameweka sahihi hiyo kitu, amewambia tu mjihadhari, kwa sababu kama hamfanyi polisi watakuja kwako, utasema mnasumbuliwa. Hakuna haja, afadhali ufuate sheria.
Kulingana na Mututho, vijana pekee hutumia zaidi ya bilioni 240 kwa vileo, jambo linaloashiria pesa hizo zinaweza kutumika katika miradi mingine.
Huku Mututho akiwa mbioni kuhakikisha sheria zake zinafuatwa, Wakenya nao wamo mbioni kutoa mchango wao.
Sio idea. Mututho wakuja na mambo ingine kupunguza vilabu kwa karibu na shule, hiyo ina make na sheria hii ya kufungua on time, lakini hiyo ya kusema when you hold a party it can't make.
If people want to drink, they'll drink. Whether you charge them 500, 1,000, 10 million, people will still drink. And it's very unfair that I'm hosting people in my house and you're telling me to pay just because there is alcohol.
Mututho hajakwamia hapo. Ukipatikana ukibeba pombe katika gari lako utakamatwa, na vile vile ukipatikana na chupa uliyobeba mkononi, Mututho anasema polisi ana haki ya kuichunguza ikiwa ni maji matamu ya matunda au ni kileo.
Yako ile ama ile whisky unadanganya watu ni maji ama ni Coca-Cola unakunywa, na bado wewe unakunywa hizo vileo. Ukipatikana polisi utafungwa sana.
Wamiliki wa mabaa pia hawajasazwa, kwani ifikiapo mwaka ujao Mututho atakuwa akibisha hodi akitaka kuwekwa kwa kamera za CCTV.
Zile baa zitakazopata leseni zitakuwa tu ni zile ambazo ziko na makamera ambazo zitaweza kuangalia wale watu gani wameingia pale. Wewe kama kawaida uko na mpango wa kando, usiwe na wasiwasi, itakuwa confidential.
Na anaponoa makali kukabiliana na wale wanaovunja sheria hizi, alikuwa na ujumbe huu kwa madereva wanywaji pombe katika msimu huu wa Krismasi.
Na kada wako Alcobrew mlisema hakuna, itakuweko ili kwanza iweze kukunasa vizuri kabisa.
Starehe gharama, na ukitaka kustarehe sharti ugharamike, kwani wanasema sheria ni msumeno. Sio maneno yangu bali ni ya Mututho. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Sasa tuingie uwanjani. Hosea Nailel ndiye mshindi wa mbio za kilomita 15 zilizothaminiwa na vuguvugu la Greenbelt katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Nailel alitumia muda wa dakika 46 na sekunde 57. Kwingineko, wanandondi kutoka kwa klabu ya Nakuru walitawala mashindano ya kusherehekea miaka 50 tangu kujinyakulia uhuru.
Nailel alionyesha hamu yake ya kuwa mshindi mapema, kwani licha ya kukimbia kwa pamoja na wanariadha wengine sita, miongoni mwao Ezra Sang, alidhihirisha kuwa alikuwa tayari kwa mashindano haya. Mbio hizi zilianzia Ikweta na kukamilika katika shule ya upili ya Kampi ya Moto. Vikoti Chepkemoi kutoka Olenguruone alishinda mbio za wanawake kwa muda wa dakika 55 sekunde 2 na nukta 59. Washindi walituzwa shilingi 50,000. Na kwenye ndondi, wanandondi kutoka kwa klabu ya Nakuru walitawala mashindano ya kusherehekea miaka 50 ya uhuru nchini. Wachezaji wa klabu ya Kaloleni walishiriki mashindano hayo. Bingwa wa taifa wa uzani ya lightweight John Koki Kariuki alimshinda Benson Oluoch kutoka Kaloleni kwa njia ya technical knockout. Katika shindano lingine la uzani wa kati, Patrick Maina alimnyeshea Kevin Masela ndondi kali na kumlazimisha asalimu amri. Washindi wengine walikuwa John Kanyeri na Kamau Sheke, wote kutoka klabu ya Nakuru. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema na uwe na sikukuu njema. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.